Mambo ni mupekeche mupekeche, yani mambo ni mukide mukide, yani mambo ni moto huko duniani. Vladimir Putin bado anaendelea na kazi yake kubwa huko Ulaya Mashariki ama nchini Ukraine. Vladimir Putin mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB huyu, kiboko ya matapeli, kiboko manyang'au, ameendelea na kazi yake ya kunyoosha mstari vizuri. Mistari ilikuwa imepinda, ameendelea kunyoosha mstari vizuri. Huyu ni Vladimir Putin. Na niwaambie kitu kimoja kinachoendelea huko nchini Ukraine ni vita vikubwa sana. Achana hizi rasharasha za hapa Gaza. Achana huu uchafu hapa Gaza. Huu uchafu unaofanyika hapa Gaza, huu ni uchafu. Kwa sababu haiwezekani, yani vita vya Gaza ni kila mtu anaona, yani mtu wote anakufa tu, yani raia anakufa, yani uchafu huu wa Gaza. Huu ni yani Gaza ni vita ambavyo watu wanapigana, hawatumii fikra vizuri. Yaani Gaza kasehemu kadogo kwenye urefu wa kilomita 365 za mraba, kasehemu kadogo sana, mpaka sasa watu wanakesha, wanakesha, wanakesha. Tunafahamu Gaza ni sehemu ndogo na ni sehemu ambayo imejengeka mno, lakini vile sio vita. Wale wameamua tu kumalizana. Na hawana sababu, yaani wameamua kumalizana kabisa, lakini sio vita. Maana vile vita vya Gaza watu hawafuati taratibu za Umoja wa Kimataifa. Taratibu za Umoja wa Kimataifa zinasema huruhusiwi kuwa mateka. Kuna mistake ilifanyika Ukraine mwaka jana. Jeshi la Ukraine liliwapiga, liliua mateka wa Urusi na kuwatupa kwenye swimming pool. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Mwaka jana jeshi la Ukraine lilishika mateka wa Urusi wakapiga risasi, tupa kwenye swimming pool, wanaogelea hivyo, wamekufa marehemu. Umoja wa Kimataifa ulalamika mno. Mnakumbuka mauaji ya Bucha? Mji wa Bucha, mnakumbuka mji wa Bucha? Mwaka jana Urusi ameondoka mji wa Bucha, ameacha maiti tu. Huruhusiwi kuwa mateka. Hizo ndo taratibu za Umoja wa Kimataifa. Na mpaka leo inagundua mpaka sasa hivi Vladimir Putin Urusi amefunguliwa kesi na ICC. Kesi nyingi. Hatumaanishi kwamba watu wa magharibi wazuri sana, hapana. Lakini mwanajeshi kamili mwenye akili timamu hawezi kuwa mateka, ila wahuni wako, wahuni ambao wamejichomeka kwenye majeshi, wamejichomeka wahuni ndani ya Hamas. Hao wahuni wako hata kule Ukraine, wahuni wako wanatafuta nini? Wanafuata pesa. Fuata pesa. Wahuni ambao hawajapitia mafundisho yoyote ya kijeshi, wahuni ambao hawajui protocol, hawajui taratibu, wavuta bangi wala unga, ndio wao waliomuondoa Muammar Gaddafi. Waliomuondoa Muammar Gaddafi Libya ndio kina nani? Tumeandika kwenye kitabu cha hiki nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Kwenye kitabu tumeandika hiki, nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Tumemzungumzia Muammar Gaddafi humu ndani, namna walivyomuua. Muammar Gaddafi hakuondoka hivi hivi. Muammar Gaddafi ilibidi Marekani na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ufaransa, Uingereza, Saudi Arabia, Misri walienda kukodisha wahuni, kukodisha magaidi Mashariki ya Kati, Afghanistan, Iraki, Syria, wapi, wakawakodisha ili waje wamuondoe Muammar Gaddafi. Tumezungumzia humu ndani. Sasa wahuni, muuni hajui protocol za kivita. Muuni hajui taratibu za kivita. Muuni ni muuni, umempa hela, umempa mission, anaenda anamaliza. Atakacho kutana nacho anaua, anaua, anaua. Hasa kwenye majeshi ya siku hizi wanaingia mpaka wahuni, mwisho wa siku wanaua watu ambao hawana hatia kama akina Joshua Mollel. Sasa mara nyingi mwisho wa siku ni kwamba unakuta haya Joshua Mollel kauawa katika mazingira yale. Eti wale waliomshika Joshua Mollel, eti wale ni wanajeshi wa Hamas. Wanajeshi gani wale? Ni watapeli tu. Mwanajeshi kamili leo aliyefundishwa, mwanajeshi aliyefundishwa hawezi muua mtu asiyekuwa na hatia. Taratibu za Umoja wa Kimataifa zimekataza kuua mateka. Umemkamata mtu umjui anakotoka, unamsemesha Kiarabu, hajui Kiarabu, anakujibu kwa Kiingereza na wewe Kiingereza hujui.
Anakujibu nini? Joshua Mollel ameomba msamaha, jamani, naomba msiniue, mimi ni Mtanzania, nimekuja kusoma huku, msiniue. Analalamika Joshua Mollel, msiniue, umemuua. Sasa mwanajeshi mwenye akili anaweza kamuua mtu ovyo ovyo? Ndio maana mateka. Mchukue mtu mateka, mpeleke vizuri, kamuoja ametoka wapi, yeye ni nani, ametumwa na nani. Ukigundua hana hatia unamwachia tu. Unakamataje mateka unawaua? Umemshika mtu ambaye hajui Kiebrania, hajui Kiarabu, hajui Kipalestina, hajui lugha zenu za hovyo hovyo, anajua Kiingereza tu na Kiswahili. Umemkamata, unamsemesha Kiarabu, hawezi kukujibu. Unamsemesha si Kipalestina, hawezi kukujibu. Unamuua. Eti ulikuwa unafanya nini huku? Unaweza ukamuuliza mtu unafanya nini huku? Ashkeloni pale tarehe 7 mwezi wa 10 pale Ashkeloni pale ilikuwa ni festival, ilikuwa ni sikukuu ambayo walikuwa wamejaa watu kutoka maeneo tofauti tofauti duniani. Kwani mateka wa Israeli wako wangapi? Mateka ambao walishikwa na Hamas ni mateka kutoka mataifa 40 duniani. Mmemkamata mtu, mmemshika mtu vizuri, mkamateni, mpeleke taratibu, mpigeni pingu, kamuojini vizuri. Unamuaje mateka? Ndio nasema nimegundua hata pale Hamas, pale Gaza, pale Gaza kuna makundi mengi. Kuna makundi mengine ya hovyo, makundi mengine ya kihuni tu yamejaa pale Gaza. Kuna makundi 12 ndani, kuna makundi 10, sasa makundi 12 hayo huwezi kujua yupi ni yupi. Makundi mengine hayana uniform, makundi mengine yamekaa kichokora chokora tu, makundi mengine yapo yapo tu, hawana mbele wala nyuma, hawaeleweki. Haya makundi haya ndio wanayoharibu taswira na ustaarabu wa Hamas. Mwisho wa siku lawama zote kwa Hamas, maana Hamas wanaotambulika. Ndio tunasisitiza mpate vitabu hivi. Tunasisitiza sio kwa sababu tuna maarifa yamejaa huku ndani. Tunawasisitiza mpate vitabu hivi. Mpate hivi vitabu, tunawasisitiza. Mpate vitabu, muwe navyo hivi vitabu vikawasaidie maishani. Na tulishazungumza, unapiga 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Tushazungumza tayari. Lakini sasa inaingia akilini. Ndio maana unakuta Israeli tunamlaumu Myahudi kwa kuwa raia. Kumbe sio raia. Wengine sio raia. So unakuta oh, Myahudi kaua raia, wengine kumbe sio raia, ni wahuni, wajifanya kuwa raia, wanapigwa makombora, kumbe ni wahuni. Kwa sababu hawatambuliki. Nimesema hivi, ndani ya Gaza yako makundi 12. Kundi kubwa ndio Hamas unawaona. Kundi lingine kuna Islamic Jihad na makundi mengi madogo madogo. Sasa makundi 12 yote makundi hayo mengine hayatambuliki. Kuna vikundi vina hela, vina silaha, vina nini, au makundi yapo tu yana silaha tu, hawana jezi, hawana uniform, hawatambuliki, wamejaa mtaani. Ndio wakiuawa hao, oh, Israeli kaua raia, kumbe ameua viungo wa makundi fulani hivi ambayo yako Mashariki ya Kati. Leo niko tofauti kidogo, mtanisamehe ndugu zangu. Lakini pia kingine, sababu aliyekufa ni Mtanzania mwenzangu, ndio aliyekufa. Joshua Mollel alienda kusoma, ametokea SUA. Ametokea SUA Joshua Mollel, kaenda kusoma kule. Hana hata wiki mbili, hata wiki tatu hana. Huyo amekufa, wamemuua. Eti unamuuliza umetoka wapi? Umetoka wapi kivipi? Ile nchi ya Israeli wamejaa watu wengi pale. Umemshika mateka, mshike usimue, mateka wawawi. Afu kwa Tanzania hao mpoki. Hapana, yule alikuwa anatumika na IDF, yule alikuwa ni spy, yule alikuwa ni upande wa IDF. Yaani IDF wamtumie Mtanzania, nyinyi mmechanganyikiwa ni? Na wazimu. Na ni IDF wamtumie Mtanzania? Yaani Mossad wakose mtu akumtumia kama spy, wamtumie Mtanzania mwenye miaka 21 22 ndio wamtumie kwa. Sasa huyo Mtanzania ambaye nasema alikuwa anatumika na IDF, huyo Mtanzania anawafahamu Hamas. Anawafahamu Hamas Mtanzania. Sababu ili utumike vizuri, kama kweli alikuwa anatumika lazima awe anawafahamu Hamas. Yule Joshua Mollel. Joshua Mollel ambaye ameuawa na Hamas.
Hilo halina ubishi. Wamemuua Mtanzania mwenzetu yule pale, ametoka SUA ameenda kusoma Israel mambo ya kilimo, mambo ya kilimo, hana hata muda mrefu kule. Hamas wamemkamata, wanamuua Mtanzania. Na pia vile vile, okay sawa, Hamas tunajua Hamas wametingwa. Kwani yule alikuwa ni Myahudi yule? Unamuaje mtu ambaye sio Myahudi kama una akili timamu? Unamuaje mtu ambaye sio Myahudi kama una akili timamu? Mtu ambaye sio Myahudi mkamate, mwizi akatoka wapi? Muulize, umemkamata mtu kwenye uwanja wa vita, sio Myahudi, sio Mpalestina, sio mtu wa Gaza, umemkamata, hajui Kiarabu, hajui Kipalestina, hajui kitu chochote kile, anaongea Kiingereza tu tena kwa kubahatisha bahatisha. Umemkamata, baada ya kukamata mtu mpeleke, muulize alikuwa anafanya nini, muoji vizuri, mrudishe kwao, mateka wauawi. Sasa jeshi ambalo limekengeuka akili, ambalo lijitambua, unauaua tu ovyo ovyo, unauaua tu ovyo ovyo, ni jeshi ambalo limeshindwa. Huwezi ukawa unauaua ovyo watu. Kuna protocol za kivita lazima uzifuate. Shida majeshi ya siku hizi wameweka mpaka wauni huko ndani. Jeshi lipo wanaingiza wauni kwanza na wanasukuza mbele. Hao wauni ndio wanaenda mbele kule wanaua watu wasiokuwa na hatia. Viongozi wa Hamas wako Katari, Uturuki, Katari, Uturuki. Ndani ya Gaza wameachiwa watu ambao vichwa vimekaa vibaya. Mambo hayaendi yanavyotakiwa. Ndio mwisho wa siku mnapigana miaka 70, hamna matokeo yote haya. Leo nisameni kwa kuwakwaza ndugu zangu. Nisameni kwa kuwakwaza leo. Lakini Mtanzania mwenzetu lazima tusimame kidogo. Mtanzania mwenzetu lazima tusimame. Nawashukuruni sana.